Na unapopigana vita haujui kama unapigana vita, haujui.
Huwezi kujua.
Wewe utajiona unaomba ili kukataa, unaomba ili kuvunja, unaomba ili kuharibu. Ndio vita yenyewe. Spiritual warfare. Hautoambiwa kwamba hii ni vita. Hata wale wanaosema hivi, jamani tuingie sasa kwenye maombi ya vita, anatamka tu. Lakini vita ya kiroho inapiganwa at any time once unaingia kwenye intercession. Unapoingia kwenye maombi ni vita tayari. Kuna mtu anapokuwa anaomba, anaomba kwa habari ya uzao wake, anaomba kwa habari ya ndoa yake, anaomba kwa habari ya mahusiano yake. Mahusiano yako yana adui anayepiga hayo mahusiano. Ndoa yako ina adui anayepiga hiyo ndoa. Maisha yako yana adui anayekutafuta. Huduma yako ina adui anayekutafuta. Unapoomba kinyume na adui yako, the same case ndio unapoomba kufanya vita na adui yako. Lakini kumbuka majeshi hapo mabaya hayo wamegawanyika kwenye makundi. Ukiangalia pale juu kuna mamlaka. Hebu nataka urudi pale kwenye mstari wa 12.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme.
Kushindana kwetu sisi. Kumbe tunashindana. That is number one. We have to understand we do wrestling.
Kwamba tupo kwenye mashindano tayari.
Kwamba lazima tunashindana. Kwa hiyo kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Na nyama.
Yaani maana yake tunashindana, lakini sio katika ulimwengu wa mwili.
Kwa kupambana na mapanga, mangumi haupo.
Unanielewa sasa eh? Watu wanategemea kuona vita mpaka waone eti anashambuliwa, anaanguka, ndio jamani niko kwenye vita.
Waone risasi zinarindima.
Hakuna. Sio. Pray, kuomba tu ni kuingia kwenye realm of spirit. Unaona hapo anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Unaona hiyo cha kwanza hicho.
Cha kwanza ni falme.
Falme hizo ni falme, ni falme za uovu. Yaani maana yake kuna ufalme umetulia mahala. Kwa mfano, unaona mkuu wa anga la Uajemi, the Prince of Persia, mkuu wa Uajemi ni falme.
Bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Wakuu wa giza.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu,
Twaeni silaha zote za Mungu. Kuna silaha.
kwamba zipo, pate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
Silaha zinaanza kutajwa hapo.
Zinatajwa hapo.
Silaha ya kwanza ni kweli. Wataifahamu kweli. Neno lako ndiyo kweli.
Ndio kweli.
Kwa hiyo silaha yetu ya kwanza ni kweli.
Mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diri ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Injili ya ehe.
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Kwa hiyo kuna ngao ya imani ambao ngao ya imani hiyo ni silaha kwetu inayotusaidia sisi kuizima mishale ya yule mwovu yenye moto, sio tu baridi, yenye moto.
Mishale ya moto.
Yaani maana yake shetani mjumbe wake anapoachia mshale kwako, ngao ya imani, yani kuamini tu kwamba Yesu alikufa msalabani, kuamini tu kwamba Yesu ni Bwana, hakuna mshale wa adui utakupata.
Mishale inakuja na moto. Inazuia. Utapita.